Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi ya Kibubu cha Wema iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu Bwana Mbogo ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo siku hii ya leo pia Bwana Elisha pamoja na Eva walilala pamoja wakipeana raha kwelikweli, na huku penzi lao ndio likiwa limeanza rasmi kabisa. Wakati upande wa pili tena baba yake na mama yake na Elisha walikuwa wamempatia maagizo Elisha kwamba marufuku kumtumia kaka yake Elia hiyo pesa ambayo alikuwa ameomba. Kilichoendelea tumalize nacho hapa katika sehemu hii ya 11, sehemu ya mwisho kabisa ya Kibubu cha Wema. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa penzi zito lenye furaha la Eva pamoja na Elisha. Wote walifurahia kweli kweli penzi lao, na siku iliyofuata walishinda pamoja mpaka siku ambayo ilikuwa inafuata ambapo waliachana alfajiri. Evelyn alikwenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Alikuwa anamwacha Bwana Elisha, alikuwa anaumiza kichwa namna gani ya kupata mtu wa kukaa pale mabatini ili kusudi yeye akatafute chumba kizuri ambacho angekuwa huru kumkaribisha mpenzi wake Eva kwa ajili ya kulala. Wakati Elisha pamoja na Eva wanafaidi penzi lao jipya kabisa, upande wa pili Bwana Elia naye alikuwa anasubiria tu kutumiwa pesa kutoka kwa Elisha, na huku alikuwa anasita kuomba tena simu kwa mama yake akiwa anahofia kwamba yale maswali mazito yatakuwa juu yake. Lakini mara baada ya kuona kwamba imekuwa kimya mpaka Jumatatu, Elia sasa alikosa kabisa uvumilivu, akaomba simu kwa mama yake na kisha kumpigia simu Elisha ili kusudi kumkumbusha pesa ambayo alikuwa anahitaji. Dogo, vipi, mbona mimi nakuwa sikuelewi, naona kimya tu ile issue? Aliuliza vile swali Elia mara tu baada ya simu hiyo kupokelewa. Kaka, mimi nataka nikwambie ukweli kabisa kwamba hatuwezi kuishi kwa kudanganyana. Naomba uniambie biashara ambayo unakuja kuifanya Dar es Salaam ni ipi, wakati umetoka huku ukiwa umeuza mpaka godoro lako pia? Aliuliza vile Elisha kwa sauti ya upole, japo ilikuwa ni sauti ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amekerwa hivi. Na nikakwambia ujinga kama huo? Wewe sema tu kwamba hutaki kunitumia hiyo pesa basi. Alikuwa anazungumza pale Elia kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kweli kweli, kiasi kwamba walioko ndani wakasikia pia. Kaka, kwani ni vibaya wewe kujaribu kuniambia ukweli hata mara moja tu? Unataka pesa kwa ajili ya kazi gani? Kwa sababu unachojua mimi Dar es Salaam hauna biashara yoyote ile huko. Alikuwa anazungumza pale Elisha kwa sauti ile ile tulivu pia. Hapo sasa Elia akaona kwamba mkojo unambana. Kwa hivyo sasa Elisha, unataka kusema kwamba wewe huwezi kabisa kunipokea hapo kwako? Kumbuka kwamba mimi ndio sababu ya wewe kuwepo huko Dar es Salaam mpaka sasa na mpaka umefanikiwa namna hii. Alikuwa anazungumza pale Elia kwa sauti ambayo ilikuwa na mkazo hivi. Ni kweli kabisa kaka, wewe ndio mtu ambaye ulinitelekeza mimi huko Dar es Salaam, lakini siwezi kabisa kukuzuia kufika hapa kwangu. Lakini sintofanya hivyo mpaka ueleze wakina baba ulichonifanyia ni kitu gani na kufuta uongo wote ambao walioeleza juu yangu mimi. Alizungumza pale Elisha kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa busara na utulivu pia. Hakika mshtuko aliokuwa ameupata safari hii Bwana Elia waliofanya sikio tumbo lilikuwa linaunguruma kama alikuwa amemeza chura hivi. Ni kitu gani ambacho mimi nimesema? Kwani wewe wamekwambia mimi nimwambia kitu gani? Alikuwa anauliza pale Elia kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya kubabaika kweli kweli. Kaka, nakwambia ukweli kabisa kwamba hii dunia ni ndogo sana hii. Kwa hivyo ulipokuwa nawaambia kina mama kwamba mimi nimekuibia mke wako, eti nimekuibia vitu vyako vyote vya ndani, ulikuwa unategemea kwamba kina mama wataniona mimi ni mtu wa ajabu? Ni kwa nini ulishindwa kabisa kueleza ukweli? Pengine hata yote yasingetokea kabisa kama ungenisikiliza mimi siku ile tulipokutana Mbezi pale. Badala yako ukampatia mke wako nafasi ya kumsikiliza na mkanishambulia kabisa kwa maneno makali.
Nilikuwa nataka nikwambie ukweli kabisa kwamba nilimkuta mke wako alikuwa anakusaliti kwenye guest, lakini hukutaka kabisa kunisikiliza. Alikuwa anazungumza pale Elisha, lakini Elia alikuwa anaonekana kutohitaji kabisa kusikia habari za Aisha. Achana na huyo mpuzi bwana. Najua vizuri kabisa kwamba lile ni kweli lilikuwa ni kosa, lakini sio issue ya kuizungumzia hapa sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Elia na alikuwa anaongeza tena kuzungumza. Na ndio maana hapa nahitaji kuanza upya kabisa dogo. Naomba nitumie nauli basi kusudi nije tu tupige pesa pamoja huko mjini. Alikuwa anazungumza vile Elia kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo kweli kweli. Hapo sasa akiwa anakumbuka kile ambacho alikuwa ameambiwa na wazazi wake kwamba asije akamkubalia kakake ombi la pesa, Bwana Elisha akazungumza. Kaka, hilo sio tatizo kabisa, lakini sito kutumia pesa mpaka uwaeleze baba na mama kilichotokea chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu huwezi kuendelea kuwadanganya kila siku na uko unanichafua mimi hapa, wakati mimi sina makosa yoyote yale. Niliondoka kwako kwa amani kubwa kabisa na ulinifukuza kaka, wala sikufanya fujo yoyote wala kukuibia chochote kile. Lakini wewe ulivyoenda nyumbani unazungumza uongo kabisa. Kwa hivyo waeleze mama na baba kila kitu kuanzia A mpaka Z. Hapo sasa ndipo mimi nitakuwa tayari kukutumia pesa. Alizungumza pale Elisha kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa ni sauti ya utulivu. Hapo sasa kilipita kimya kifupi cha sekunde kama 5. Ni kama Bwana Elia alikuwa anawaza na kuwazua sharti la mdogo wake la kuwaeleza wazazi wake ukweli wote. Mwisho wa siku Elia alishusha pumzi nzito na kisha kuzungumza. Lakini Elisha, kumbuka kwamba mimi ni kaka yako wa kwanza kabisa hapa kwenye familia yetu. Haoni kama baba na mama watanikasirikia wakijua ukweli wote? Wakijua kwamba ni kweli mimi nilikufukuza huko Dar es Salaam ulipokuja, alafu niliacha kuwasaidia wao na kusaidia wazazi wa Aisha, huoni kama wataniona mimi sifai? Alikuwa anauliza pale swali Elia kwa sauti ya upole iliyokuwa na kuomboleza hivi. Ni kweli kabisa kile ambacho nazungumza kaka, lakini kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba hausingiziwi kabisa yote. Huo ndio ukweli uliopo kaka, hauna budi kabisa kueleza, wala sio uongo kwamba unasingiziwa, hapana. Alikuwa anazungumza vile Elisha na kwa alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni wazi hata Elia alikuwa ameliona hilo. Basi sawa, nitawaambia, lakini sio sasa. Wacha kwanza nije huko Dar es Salaam. Nitakapokuwa nakuja huko Songea safari nyingine ndio nitakapowaeleza ukweli. Alikuwa anazungumza pale Elia, ambaye huyo katika moyo wake hakuwa na nia wala wazo lolote la kueleza ukweli juu ya kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Lakini wazo la Elia lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa ni baya kweli kwa Elisha. Kaka, mimi nataka nisikudanganye kabisa, nikwambie ukweli kabisa kwamba kama nitakutumia pesa yoyote, basi itakuwa ni mara baada ya kueleza ukweli kabisa baba pamoja na mama. Vinginevyo mimi siwezi kabisa kukusaidia pesa aina yoyote ile. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Elisha. Hakika Bwana Elia hakuamini kabisa kama huyu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni Elisha mdogo wake. Na kweli kile ambacho alikuwa anazungumza alikuwa anamaanisha kweli ama alikuwa anatania? Kwa sababu Elisha alikuwa ni kijana mpole siku zote. Halafu hapa alipokuwa anazungumza alikuwa anamaanisha kweli kweli kwamba alikuwa amekaza. Elisha, vile kweli kabisa unaweza kunifanyia kama hivi kakako mimi kabisa wa tumbo moja, wakati unajua kabisa kitu gani ambacho kimenitokea mwenzako huko Dar es Salaam? Unajua vizuri kabisa kwamba mimi sina kitu, sina mbele wala nyuma, sina popote pa kuanzia kabisa. Alafu unanitosa tu kama mtu baki kweli. Yaani una mind kabisa na issue ndogo kama zile kabisa dogo. Alikuwa anazungumza pale Elia, na safari hii ilikuwa ni kwa hasira kidogo, akiwa anaonyesha kwamba bado alikuwa hajajutia kabisa kosa lake na wala alikuwa hajaona kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya kwa Elisha hakuwa sahihi kabisa. Kaka, mimi siamini kabisa kama wewe unaiona kwamba hii ni issue ndogo tu. Wewe ulinifukuza mimi nyumbani kwako, tena ulikuwa unajua kabisa mimi ni mgeni kabisa hapa Dar es Salaam, sina ndugu kabisa. Sikuwa na popote ambapo naweza kwenda wala sikuwa na kazi yoyote. Na bado kanifukuza kabisa, hukujali kabisa blaza. Si bora hata mimi nakukatalia kukutumia nauli wakati uko nyumbani kabisa Songea, unajua kabisa una sehemu ya kulala, unakula vizuri. Mimi ulinifukuza nikiwa huko Dar es Salaam, sina popote pa kuanzia, na bado naona kabisa kwamba hii ni issue ndogo kabisa. Hivi ulishawahi kujiuliza mimi naishi vipi hapa Mbezi braza?
Ikiwa sina ndugu kabisa zaidi ya wewe ambao ulinifukuza? Alikuwa anauliza vile swali Elisha, na huku alikuwa anajitahidi kudhibiti hasira zake ambazo alikuwa ameanza kuzipata. Hapo sasa bwana Elia akaona wazi kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza Elisha ni kweli, ulikuwa ni ukweli mtupu, na ili aepuke kile ambacho kilikuwa kinamkabili ilikuwa ni kusukuma mzigo wote kwa Aisha tu. Sasa dogo Elisha, kwani nilikuwa ni mimi pale? Wewe hukuona kabisa kwamba alikuwa ni shemeji yako ndio ambaye alikuwa ameniloga? Alizungumza vile Elia, na safari hii ilikuwa ni kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa kidogo. Hapo sasa ulisikika mguno wa kukosoa hivi. Kwa hivyo kumbe siku hizi aliyorogwa huwa anajua kabisa kwamba amerogwa, si ndio? Aliuliza vile Elisha, na huko sauti yake alikuwa anaambatana na kicheko cha masikitiko hivi. Sasa je, hivi dogo wewe unafikiri kwamba mimi kweli ni mtu wa kuwa sawa wazazi wangu alionizaa kabisa? Mimi kweli ni mtu wa kukufukuza wewe mdogo wangu kabisa wa damu, na nikijua kabisa hauna ndugu yoyote Dar es Salaam, kweli mimi? Alikuwa anauliza pale swali Elia, na alikuwa anaamini kabisa kwamba sasa mdogo wake atamuelewa. Kwa hivyo sasa na hili la kuambia kina baba kwamba nimetembea na mke wako na kusababisha kuibia kila kitu, nalo pia amekologa yeye, si ndio? Aliuliza pale swali Elisha kwa sauti ile ile ya kumsikitikia kaka yake ambaye huyu alikaa kimya tena akiwa anatafuta jibu ama utetezi wa kushinda hoja ya mdogo wake ambaye huyu alikuwa amezungumza kweli mtupu kwamba kama kweli alikuwa amerogwa, je, hata aliporejea Songea na kueleza uongo kwamba mdogo wake alikuwa ni jambazi huko Dar es Salaam, alikuwa ametembea na mke wake na kumwibia kila kitu, hilo pia alikuwa amerogwa? Lakini sasa licha kuona ukweli ambao alikuwa anazungumza mdogo wake, lakini bado Elia hakuweza kabisa kukubaliana na yeye kuhusu kuwaeleza wazazi wake kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa si ndio maana dogo anasema kwamba nikija Dar es Salaam tutapanga namna kueleza wazazi ukweli. Alizungumza vile Elia ambaye huyu kiukweli hakuwa tayari kukiri mbele ya wazazi kile ambacho kilikuwa kimemtokea, yani kumfukuza mdogo wake, kumfumania mke wake, na hata kusema kama alidanganya kwamba Elisha alikuwa amekimbia nyumbani mara baada ya kufumaniwa na shemeji yake. Kaka, hapa ukweli ni mmoja tu, nikwambie ukweli kabisa. Kama hauko tayari kueleza ukweli wote kwa wazee hapo nyumbani, basi ipo siku utawaeleza uongo mwingine. Kwa hivyo mimi naomba ueleze ukweli kabisa kila kitu ambacho kilitokea. Alikuwa anazungumza vile Elisha, na hilo lilimkasirisha kweli kweli Elia. Sikiliza dogo, tufanye kwamba mshindi ni wewe. Wewe unaona kwamba umeyapatia maisha, tutaona sasa utaishia wapi. Alizungumza vile Elia kwa hasira kweli kweli na kisha kukata simu. Hakujua kabisa kwamba mama pamoja na baba yake walikuwa wamesimama upande wa ndani usawa dirishani, ambalo yeye alikuwa amesimama mita chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama. Walikuwa wamejibanza na kusikiliza kila kitu ambacho bwana Elia alikuwa anazungumza kwenye simu. Siku ile ya Jumatatu mida ya saa 9, Eva alisimamisha gari nje ya panda ya mabanda ya kuku pale Ruguruni, pale kwenye banda la kuuzia chips kwa Elisha, ambapo tayari palikuwa pameshaanza kuchanganya kwa kujaliwa na wateja. Eva akiwa ndani ya gari aliweza kumwona Elisha ambaye huyu alikuwa anafanya kazi zake kwa juhudi kubwa kweli kweli. Alikuwa anashirikiana na wafanyakazi wake na huku muda wote uso wake ulikuwa unaonekana kwamba ni wenye furaha. Ilikuwa ni furaha ambayo Eva aliitafsiri kwamba ni ya kuwa pamoja na yeye. Eva alichukua simu yake na kisha kumpigia Elisha. Hata simu ilipoanza kuita alimuona jinsi kijana huyu alivyokuwa ameitoa mfukoni na kupokea mara moja. Halo mambo? Eva alimsikia Elisha alikuwa anasalimia vile kwenye simu, na huku wakati ule alikuwa anamuona Elisha alikuwa anageuka na kutazama upande wa barabarani ambako aligandisha macho usawa wa gari lake. Poa tu Elisha, unaendeleaje? Aliitikia vile Eva, na huku alikuwa anamtazama tu Elisha ambaye sasa alikuwa anamuita mfanyakazi wa kike kwa ishara ya mkono. Poa tu, naona umeshafika eh? Alizungumza pale Elisha, na wakati huo yule mfanyakazi wake alikuwa ameshamfikia. Kapa mara moja, endelea kuhudumia na kuja mara baada ya muda kidogo. Eva alikuwa anamsikia vile Elisha alikuwa anamwelekeza yule mfanyakazi wake, na kisha alianza kutembea kulifuata gari, na Eva alikata simu pale pale. Hivyo ndivyo wawili hawa walivyochukua na pia leo na kuelekea bandani kwa Elisha, ambako aliegesha gari pembeni ya banda na kusalia ndani ya gari. Walikuwa wanazungumza baadhi ya mambo ambayo angewafanya wafurahie penzi lao kila siku.
Penzi ambalo lilikuwa na malengo sahihi kabisa ya kuja kuishi pamoja hapo baadaye. Na ili kulithibitisha hilo kwamba walikuwa na malengo, siku chache tu mbele Eva alimwongezea mtaji Elisha ambaye huyu alifungua baa kubwa kwelikweli pale Luguruni, baa ambayo ilikuwa inabeba wateja wengi kwelikweli. Na huku alikuwa anajichukulia umaarufu kwa ajili ya kuangalizia mpira wa ligi kuu ya Tanzania bara, na huku alikuwa anamshauri Elisha kurudi shuleni na kujiunga na QT, yani qualified test, ambapo angetakiwa kusoma kidato cha kwanza na cha pili kwa mwaka mmoja na kuendelea na kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja mwingine, na huku alikuwa anafanya mitihani ya taifa kila mwaka katika miaka hiyo miwili. Zaidi ya hapo pia Elisha alikabidhi banda kwa kijana mmoja ambaye huyu pia alikuwa anahitaji sehemu ya kukaa kama yeye alivyokuwa mwanzo, na huku yeye alikuwa anahamia kwenye nyumba ya Eva ya pale mabanda ya kuku. Ni ile nyumba ambayo Eva alipata ajali siku ambayo alikuwa amekuja kuitazama. Nyumba ambayo sasa hivi ilikuwa imekamilika vizuri kwa kila kitu, nyumba ambayo licha kukabidhiwa Elisha aishi, lakini pia Eva alikuwa analala huko huko kila siku, na huko nguo zake za kubadilisha pamoja na vitu vyake vya matumizi vya kila siku vilikuwepo hapo pia, ni kama walikuwa wanaishi pamoja. Nafikiri bado utakuwa unamkumbuka Aisha, kwa maana kwamba mke wa zamani wa Bwana Elia Muhagama, ambaye huyu aliondokaga na kila kitu cha kijana huyu, ikiwa ni muda mfupi kutoka mfumania na saliti penzi lao tena kwa kuruhusu mkulima batili achomeke mua wake kwenye shamba la jirani na lile shamba la bibi lenye bonde na kisima chenye tope, kitu ambacho alishakukaa na Elia kwa miaka zaidi ya 10, lakini alikuwa hajawahi kabisa kuruhusu shina la mua wa mwanaume huyo uzame kwenye tope hilo. Kumbe basi Aisha mara baada ya kutoroka kwa Elia alikimbilia kwa rafiki yake Magomeni Kagera, njia panda ya kwenda Borahati, ambaye huyo alikuwa anaishi kwa kuvizia tu wanaume nyakati za usiku. Hivi vitu vyako sasa tutaviweka wapi? Si bora uviuze tu, alishauri vile Asu ama Asunta, rafiki yake wa Aisha, ambaye huyo kabla ya kukutana na Elia wote wawili walikuwa wanaishi Mbezi, na huku walikuwa wanaingiza kipato chao kwa kuvizia wanaume wenye kiu ya kitumbua. Hata Elia alipomkomboa Aisha na kumuhifadhi bali kwake kama mke wake, alikuwa anadhania kwamba alikuwa ni mwanamke sahihi kweli kweli. Asu yeye alihamia Magomeni ambako aliamini kabisa kwamba huko ndio kuna soko zuri la wanaume katika maeneo ya Magomeni Mikumi. Kwa maana hiyo sasa Aisha mara baada ya kutoroka kule kwa Elia, ni kweli kabisa alipokelewa na rafiki yake huyu wa muda mrefu, wakauza vitu vyote ambavyo walikuwa wameiba kule kwa Elia, na mwisho wa siku Aisha akarudi kwenye biashara yake ya zamani ya kuuza mwili wake, na huko tayari alikuwa ameshamaliza pesa zote ambazo alikuwa ameuzia vitu. Biashara yake ya mwili ilikuwa inakwenda vizuri tu. Aisha alikuwa anauza kitumbua nyakati za usiku mpaka pale jeshi la polisi lilipoamua kufanya msako mkubwa maeneo yote ya katikati ya mji na kuwafanya wauza vitumbua wote wakimbie mjini na kuhamia pembezoni kabisa mwa mji ikiwemo Mbezi na Kibamba pia. Kwa Aisha ambaye alishapata habari kwamba Elia alikuwa ameshakimbia mji na kuelekea Songea, naye akaona kwamba itakuwa ni vizuri kama tamia huku ambako alikuwa amekuzoea sana Mbezi ya Kibamba. Kila siku palikuwa panazidi kuchangamka kweli kweli, na huko baa mpya zilikuwa zinazidi kuzinduliwa na watu walikuwa wanazidi kuongezeka zaidi na kufanya eneo hili lote kuwa na uchangamfu hata nyakati za usiku pia. Wakati kijana wetu Elisha akiwa anasubiria msimu mpya wa masomo ambao ungeanza mwezi wa kwanza, na huku alikuwa anaendelea tu na biashara zake kama kawaida, huko Songea mambo yalikuwa yanazidi kuwa mabaya kwa ndugu yetu Elia ambaye sasa alianza kujiunga kwenye vilabu vya ulanzi na pombe za kienyeji, na huko kila pale ambapo alikuwa analewa Elisha alikuwa ndio wimbo wake. Yana kweli mfadhili mbuzi kabisa ili unywe hata supu. Ashana kabisa na binadamu. Yana kweli kabisa mdogo wangu wa damu mimi namkaribisha mwenyewe Dar es Salaam na nampatia mtaji, namtafutia na kazi kabisa. Leo hii anatembea na mke wangu na kuniibia kila kitu kweli. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana Elia alikuwa anatoa malalamiko kwa wale wenzake wakiwa kwenye vilabu vya pombe, ambao kiukweli walikuwa wanasikitishwa kweli kweli na hiyo simulizi, na huku alikuwa anashangazwa na mabadiliko ya kitabia ya Elisha ambaye huyu alikuwa ni mfano wa vijana wengi pale kijijini. Unajua yule aliingia mjini kichwa kichwa kabisa yule, na alikuwa anafanya mambo ya ajabu sana kule mjini. Alikuwa Alikuwa anazungumza pale tu Elia, na huku alikuwa anaendelea tu kujinadi kwamba yeye ndiye ambaye aliwajengea nyumba wazazi wake na kuanzishia duka lile ambalo lilikuwepo pale nyumbani. Da, basi dogo amezingua sana ise. Sasa si angetulia kusudi msaidiane kwa sasa? Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya walevi. Maneno hayo yalianza kusambaa taratibu na huku shutuma kali za watu wa pale Luhila zilikuwa zinakwenda kwa Elisha ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni kijana mpuuzi mwenye tabia mbaya kweli kweli, ambaye ndiyo mfano mbaya kwa wenzake, kwa sababu alikwenda Dar es Salaam kwa kaka yake akatafutiwa kazi pamoja na kupewa sehemu ya kuishi, lakini akaiba kila kitu pamoja na kutembea na mke wa kaka yake. Shutuma hizo watu wengi walikuwa wameamini. Taarifa hizo pia zinawafikia wazazi wa Elisha, yani mzee Muhagama pamoja na mke wake, ambao hawa wanahuzunishwa kweli kweli na uongo huu wa Elia ambao walikuwa anausambaza, ambapo alikuwa anazidi kumchafua mdogo wake Elisha kila siku. Hasa ni kwa nini mzee Muhagama amsaidie mtoto aliyewasaidia kuinua maisha yao? Anamwacha katika hali kama ile. Aliwahi kuhoji mtu mmoja ambaye huyu alikuwa amekosa jibu sahihi kabisa, na kila mmoja akabaki na jibu lake. Si wameshapata kile ambacho alikuwa anataka? Sasa wanamuona yeye wa nini sasa? Aliwasaidia kujenga nyumba, sasa hivi wamemwacha we mlevi tu basi. Alikuwa anajibu vile mmoja. Hata kama ndio hivyo jamani, ni kwa nini sasa asimpatie hata pesa kidogo na yaanzishe biashara yake? Alikuwa anazungumza vile mwingine. Jioni ya siku moja sasa, mzee Muhagama pamoja na mke wake waliamua kumuita Elia kabla hajatoka kwenda kwenye pombe zake kama kawaida. Hivi Elia, wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kutudanganya juu ya huyo Elisha? Aliuliza vile swali mzee Muhagama. Napo sasa Elia alitazamisha kichwa chini akikosa kabisa na kitu gani ambacho anaweza kujibu. Na isitoshe anamchafua kabisa mdogo wake kila kukicha kwa watu. Hivi mdogo wako amekukosea kitu gani Elia? Wakati wendi ambao ulimfukuza kabisa kwako, alikupatia nambari zetu za simu kwamba tusalimie, lakini hujawahi kabisa hata kutupigia simu hata mara moja. Na leo unasema kwamba eti wewe ndiye ambaye ulijenga hii nyumba ambayo tunaishi hapa. Sijui umetoa pesa za biashara ya duka. Kwani huoni aibu kabisa Elia na utu uzima wote ulionao? Alikuwa anazungumza vile mamake na Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu kweli kweli. Hakika hayo yote alimshtua kweli kweli Elia ambaye huyu siku zote alikuwa anajua kwamba wazazi wake hawafahamu kabisa juu ya kile ambacho kilitokea huko Dar es Salaam baina yake na Elisha, na kujikuta alikuwa anashindwa kabisa kufunua mdomo wake na kujibu chochote. Hebu ona sasa Elia, sisi tunaambiwa kwamba tukusaidie kabisa kwa sasa. Hivi ulishawahi kutueleza shida yako yote ile na tukashindwa kabisa kukusaidia Elia? Alikuwa anauliza pale swali mzee Muhagama, lakini bado jibu lilikosekana kabisa kutoka kwa Elia ambaye huyu alikuwa anaendelea kutazama chini tu na huku alikuwa anajihisi ni mkosefu katika moyo wake. Sikiliza Elia, sisi tunajua kila kitu ambacho kilitokea huko Dar es Salaam, na siku zote tulikuwa tunakaa kimya kabisa tukitegemea kwamba utajirekebisha na kutueleza ukweli kabisa, lakini badala yake unazidi kudanganya tu kwa watu na kumchafua zaidi mdogo wako na kuonekana kwamba ni mbaya hapa kijijini. Alikuwa anazungumza vile mama Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu makubwa kweli kweli. Ukweli maneno ya wazazi wake yalikuwa yanamuumiza kweli kweli bwana Elia ambaye huyo alijikuta alikuwa anatokwa na machozi kabisa. Baba na mama, naombeni mnisamehe sana. Ni kweli kabisa kwamba yote ni makosa yangu mimi. Elisha hahusiki na chochote kile, wala hakuna baya lolote ambalo alilowahi kunifanyia. Ni mimi ndiye ambaye nilimfukuza nyumbani kwangu, na ni mimi pia ndiye ambaye nilimfumania mke wangu na kuzimia kabisa, na kisha yeye akakimbia na kila kitu nyumbani. Naombeni sana mnisamehe. Alikuwa anazungumza vile tu Elia, na huku alikuwa anapiga magoti, usoni machozi yalikuwa yanamtoka. Na kama ujuavyo wazazi siku zote wanabaki kwa wazazi tu, nao walimsamehe vizuri kabisa na kuanza tena kumpatia huduma kama mtoto wao, wakiwa wanamshirikisha kwenye biashara zao pia hata dukani pia. Na hata sasa akaonekana kubadilika kimonekano na mavazi pia bwana Elia. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na maisha yalikuwa yanazidi kusonga mbele.
Tayari kijana wetu Elisha alikuwa anaanza kuhudhuria masomo ya QT, na huko biashara zake zilikuwa zinakwenda vizuri kabisa. Wateja sasa walikuwa ni wengi kweli kweli. Hata sijui ilikuwa ni kwa sababu gani. Labda ilikuwa ni kwa ajili ya uwepo wa warembo kweli kweli kutokea kwenye vyuo vya jirani, ambao pia walikuwa na kuwepo kwenye baa hiyo ambayo Elisha alikuwa amefungua. Lakini ukweli wateja walikuwa wanaongezeka siku baada ya siku, kiasi cha kufanya Elisha anunue eneo la jirani ambalo hili alijenga nyumba ya wageni yenye vyumba 50 vya kulala, 12 kati yake vilikuwa ni VIP na vitatu vilikuwa ni maalum kwa ajili ya wageni wa kifamilia, ikiwa ni kwa msaada wa faida ambayo alikuwa anaipata kwenye biashara zake ambazo alikuwa nazo. Lakini pia ilikuwa ni msaada wa mkopo kutoka kwa Dr. Makenga ambaye huyu aliamua kumsaidia pesa ya mkopo Elisha, pesa ambayo alikuwa amekusudia kuilipa mapema kabisa. Lakini baadaye mzee Makenga pamoja na mke wake walisema kwamba pesa hiyo ilikuwa ni mchango wao tu kama wakwe na sio pesa ya mkopo kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Japo ilikuwa ni vigumu sana kwa kijana wetu Elisha kukubali ofa hiyo, lakini kwa sababu waliokuwa wameitoa Elisha alikubali, na hiyo pesa badala yake aliongezea kwenye mtaji kwenye biashara yake, na iliyobakia akanunua gari aina ya Ford Ranger, na huku alikuwa ameshapatiwa mafunzo ya udereva ya muda mfupi. Upande wa vyakula sasa alikuwa na wateja wengi kweli kweli, kiasi cha kujikuta alikuwa anaagiza baadhi ya vyakula kutoka kiwandani kabisa ama mashambani. Mfano viazi alikuwa anaagiza kutokea Njombe huko kwa kina Felix Mwenda, mchele alikuwa anaagiza kutokea Kilosa huko Morogoro, unga alikuwa anachukua kutokea kiwandani kabisa, na hata vitu vingine kama vile samaki alikuwa anaagiza kutokea Mwanza huko ziwani kwa kina Joyce Mazinge, au wale samaki wa baharini alikuwa anawafuata mwenyewe kabisa. Lakini pia ukiachana na hiyo, kubwa zaidi kwa sasa Elisha alikuwa haagizi kilo za ng'ombe ama mapande ya mbuzi. Badala yake ng'ombe walikuwa wananunua wenyewe kabisa na kuchinja kwa ajili ya mboga za pale hotelini. Mbuzi walikuwa wanachinjwa zaidi ya 6 kila siku, na pengine wateja wengine wangekosa kabisa nyama kwa siku hiyo. Huduma kwa ufupi zilikuwa ni nzuri kweli kweli, na ukichukulia kwamba sasa alikuwa na wafanyakazi wengi, na pia alikuwa amenunua gari dogo la mizigo kwa ajili ya kubeba mizigo ya baa pamoja na hoteli. Japo kwa upande wa baa sasa alifungua duka kubwa kweli kweli la vinywaji, ambapo alikuwa analetewa moja kwa moja kutoka kwenye makampuni, na isingepita siku mbili kabla hajaletewa mzigo pale kwenye duka lake la vinywaji. Bwana Feruzi alifanikiwa kurejea kutokea safari yake ya kikazi. Alikuta mambo yalikuwa yamekuwa tofauti kabisa, maana alisha kukuta kweli kabisa eneo la nyumba yake lilikuwa ni safi, lakini pia alimkuta mlinzi wake Elisha alikuwa amebadilika kweli kweli na kulingana naye kabisa katika hadhi ambayo alikuwa nayo. Na hata mara baada ya Dom Feruzi kununua nyumba huko Kibaha mkoani Pwani karibu na kazini kwake, akaamua kumuuzia Elisha katika eneo lile la mabanda ya kuku, naye akalinunua na kisha kuanza kulimalizia jengo lile ambalo Bwana Dom Feruzi alikuwa ameanza kujenga miaka ile. Siku moja ilikuwa ni karibu na msimu wa Pasaka, sherehe ambazo Elisha pamoja na mchumba wake Eva walipanga kwenda kusherehekea huko Songea, ikiwa ni pamoja na kwenda kumtambulisha Eva kwa wazazi wake rasmi kabisa, japo kulikuwa na mistukizo mengine ya kufurahisha. Siku hiyo bidada Aisha alikuwa Ruguruni, mtaa wa mabanda ya kuku, kwenye baa maarufu kama Baa Mpya. Alikuwa katika mawindo yake ya wanaume. Ukweli wateja walikuwa ni haba kweli kweli kwake kutoka alipoanza kuhudhuria sehemu hii pamoja na rafiki yake Asu, japo leo hii alikuwa amechelewa kidogo kupata mteja. Mida ya saa 4 za usiku hivi, Aisha ambaye huyu alikuwa anajiita Happy akiwa amesimama sehemu ambayo alikuwa anaingilia wateja, yani upande wa barabarani, mara kaliona gari moja dogo zuri kweli kweli lilikuwa linaingia taratibu mahali pale. Aisha ambaye licha kwamba alikuwa na muonekano ambao ulikuwa ni tofauti kabisa na wasichana wa kisasa, yeye alikuwa anajiita ni mwanachuo. Mara nyingi alikuwa anawaotea tu wanaume ambao walikuwa wameoa. Na leo mara baada ya kuliona gari hili akaona kwamba sasa alikuwa amepata mtu wa maana kweli kweli ambaye kama Aisha akishanga karata zake vizuri, basi leo alijua kabisa kwamba angeondoka na pesa ya maana kabisa. Kofi bila kujishauri wala kujiuliza mara mbili mbili, Aisha akalifuata ile gari kwa haraka haraka na kisha kusimama usawa wa mlango wa dereva. Na bahati ilikuwa kwake kwa sababu dereva alishusha kioo kweli, japo hakuweza kumwona vizuri dereva, lakini aliweza kumtambua kwamba dereva alikuwa ni kijana mdogo tu. Mambo vipi anko?
Alisalimia vile Aisha na huku alikuwa anazunguka na kuonyesha vijikalio vyake ambavyo vilikuwa vimepondeka kweli kweli. Kabla aliyemsalimia hajajibu, Aisha akaendelea kuzungumza. Kama unahitaji company, mimi niko single na sina masharti yoyote yale. Ni vile tunavyotaka wewe basi. Alikuwa anazungumza vile Aisha, lakini alisita kidogo mara baada ya kusikia mguno wa masikitiko kutoka upande wa pili wa siti ya dereva. Inamaanisha kwamba unatongoza kabisa hata mbele ya mke wake? Aliuliza pale mwanamke ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni mke wa dereva na kumfanya Aisha achie msonyo mkali. Mke bongo hii? Wenzako tumeshaona kwamba hawana maana na tukawaacha. Alikuwa anazungumza pale Aisha na huku alikuwa anaanza kuondoka. Lakini kabla hata hajapiga hatua kadhaa kuondoka, akastuka alikuwa anaitwa kwa kutaja jina lake halisi kabisa. Aisha, habari za siku nyingi? Alizungumza pale huyu kijana dereva. Aisha alisema na kisha kugeuka haraka na huku akili mbili zilikuwa zinamjia kichwani mwake. Moja ilikuwa inamwambia kwamba akimbie ili kusudi kuficha aibu, na huku nyingine ilikuwa inamwambia kwamba hebu nenda akasalimie, ndio nafasi ya kutoka kimaisha hiyo. Aisha akiwa anajiuliza achukue uamuzi gani kati ya huo uamuzi wa pande mbili, mara kaona mlango wa gari ulikuwa unafunguliwa, akashuka kijana mmoja mtanashati kweli kweli. Lakini kama nitakuwa nimeshawahi kumwibia ama kumfanyia kitu kibaya, asingeniita kama hivi mbele ya mke wake. Alikuwa anawaza vile tu Aisha ambaye huyu sasa alimuona sasa mke wa huyu jamaa pia alikuwa anashuka kutoka kwenye gari. Alikuwa ni mwanamke mrembo na mzuri kweli kweli kama alivyo mume wake pia. Aisha akamkazia macho huyo mwanaume kuona kama alikuwa anamfahamu ama hata atamkumbuka kwamba alishawahi kumuona sehemu fulani. Elisha, kwani unamjua vipi huyu dada wewe? Aliuliza pale huyo mwanamke, na huku alikuwa anawatazama kwa awamu. Aisha mara baada ya kusikia jina la Elisha, ni kweli kabisa aligundua kwamba alikuwa na mtu wa karibu mwenye jina kama hili, lakini hakukumbuka kabisa alimuona wapi na wakati gani. Elisha yupi tena? Aliuliza pale swali Aisha, na huku alikuwa anamkazia macho yule kijana ambaye alikuwa ameitwa Elisha, lakini bado hakuambulia kitu kwa sababu hakuwa na kumbukumbu ya kwamba alishawahi kuwa na ukaribu na kijana mtanashati kama huyu mwenye muonekano ya maisha mazuri na uwezo wa kipesa. Alikuwa ni shemeji yangu kwa yule kakangu ambaye nilikupatia habari zake. Alizungumza pale Elisha, na hapo sasa Aisha alipeleka mkono masikioni na kutia vidole vyake kwenye matundu ya masikio na kufanya kama alikuwa anazibua masikio hivi. Ni wazi alikuwa anadhani ya kwamba alikuwa anasikia vitu ambavyo havikuwa vinaeleweka kabisa. Hawa walikuwa ni Elisha pamoja na mpenzi wake Eva. Elisha, acha utani bwana. Unamaanisha kwamba huyu ndio mke wa shemeji Elia? Aliuliza pale swali Eva kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao kweli kweli. Ndio, ni yeye, alijibu vile Elisha kwa sauti tulivu kabisa. Hapo hakika Aisha alitambua sura ya Elisha vizuri. Kijana ambaye mara yake ya mwisho alimuona akiwa atamaniki kabisa kwa kujawa na dhiki. Eti leo alikuwa anaonekana kama hivi kwamba ni kijana aliyekuwa na pesa kweli kweli. Kwa kuwa na vile sasa Aisha akavuta picha ya Elia atakavyokuwa kwa sasa. Aisha akajikuta alikuwa na tabasamu katika moyo wake. Jamani shemeji, kumbe ni wewe. Hivi kakako yuko wapi? Hebu nipatie nambari zake jamani. Alikuwa anazungumza pale Aisha kwa sauti iliyokuwa imejaa mapepe. Alikuwa anazungumza pale Aisha kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mapepe. Mimi mbona niliwacha mkiwa wawili bado na jinsi nilivyoondoka unakumbuka vizuri kabisa shemeji. Sasa mimi nitajua vipi sehemu alipo kaka? Aliuliza pale Elisha, na huku alikuwa anafunga gari na kuondoka na Eva wakaingia ndani. Hakika ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na mshangao mkubwa kweli kweli pamoja na kujilaumu kwingi. Da. Hivi ni kwa nini nilifuta namba ya Elia jamani? Alikuwa anajisemea tu vile Aisha, ambaye muda mfupi baadaye aligundua kwamba Elisha kumbe ndio mmiliki wa baa ile mpya na nzuri, na hilo likazidi kumuumiza kweli kweli roho yake. Siku tatu baadaye kule Songea nyumbani kwa mzee Ernest Muhagama walipata ugeni mkubwa kweli kweli ambao huu ulianzia kwa Elisha na mchumba wake Eva Hakuna mtu ambaye alikuwa ameamini mafanikio ya Elisha jinsi alivyokuwa anasonga mbele. Sio tu kwa kijiji cha Luhila pale Songea kwa Madogoya, lakini pia ilikuwa ni Songea nzima. Wote walikuwa wanashangaa na ujio wa kijana huyu ambaye sio tu gari nzuri ambalo alikuwa amekuja nalo, lakini pia alikuwa amekuja na mke mzuri kweli kweli. Funga kazi ilikuwa ni pale ambapo mzee Muhagama pamoja na familia yake walipomuona Dr. Makenga pamoja na mke wake, kwa sababu walishasikia kwamba mzee Makenga hakuwa na ugomvi na wao. Walimpokea vizuri kabisa na kumkaribisha nyumbani kwao. Na mshangao zaidi ni pale ambapo alipogundua kwamba mchumba wa Elisha alikuwa ni binti wa mwisho wa Dr. Makenga, ambaye sio tu kuruhusu uchumba wa Elisha pamoja na Eva, lakini pia Dr. Makenga alihakikisha anawajengea nyumba nyingine kubwa kabisa na kuwafungulia maduka matatu na kuwapatia pesa nyingi kwa ajili ya biashara. Hiyo yote ilikuwa inamuonyesha jinsi gani Dr. Makenga alikuwa amebadilika na sasa alikuwa ni mtu mzuri tu, tofauti na yule Makenga ambaye alikuwa anaitesa kweli kweli familia ya mzee Muhagama miaka mingi iliyopita. Taratibu za uchumba zilifanywa vizuri tu na miezi 6 mbele harusi ikafungwa. Na mara baada ya hapo sasa ilikuwa huru kwa wazazi wa pande zote mbili kuwatembelea watoto ama kutembeleana wao kwa wao pia, bila kusahau ndugu wa karibu kuwatembelea kina Elisha nyumbani kwao Dar es Salaam, akiwemo hata Elia mwenyewe ambaye huyu sasa alikuwa ameshagundua makosa yake ambayo alikuwa ameyafanya na kubadilika kabisa kabisa. Siku moja ilikuwa ni mida ya saa 4 za usiku. Ilikuwa ni kama miezi 4 mara baada ya harusi kupita kati ya Elisha pamoja na Eva. Elisha akiwa na mke wake Eva wametulia tu sebuleni. Elisha akamfanyia utani Eva kwa kulichezea tumbo lake kubwa lililokuwa na ujauzito wa miezi 7. Mara simu ya Elisha ilianza kuita. Alipoitazama akaona kwamba mpigaji ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Alipokea vizuri kabisa simu ile. Habari za saizi? Alisalimia vile Elisha. Habari ni nzuri tu bwana Elisha. Unazungumza na mkuu wa kituo cha polisi cha Mbezi. Kuna msichana mmoja amekamatwa kwenye baa yako mida hii. Alikuwa anajaribu kumwibia mteja wa hotelini kwako. Huyu mwanamke anaitwa Aisha na amesema kwamba wewe ni shemeji yake, na kwa sababu niko na nambari yako nikaamua nikupigie simu kusudi ujue unafanyaje. Alikuwa anazungumza pale huyu askari ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa ni mkuu wa kituo. Hapo sasa Elisha akaona kwamba Aisha ambaye alikuwa amenaswa katika matukio yake ya wizi na sasa alikuwa anataka kumchafulia jina lake tu. Mzee huyo mwanamke alikuwaga ni shemeji yangu zamani sana, na walishaachana kabisa na kakaangu mara baada ya huyo mwanamke kumwibia kakaangu kila kitu. Alikuwa anazungumza vile Elisha kabla hajaagana na kukata simu. Siku chache baadaye Aisha alifikishwa mahakamani na kufungwa miaka 3 jela kwa kosa la wizi. Mwaka mmoja baadaye tayari Eva alikuwa amejifungua mtoto, na huku mume wake bwana Elisha Muhagama alikuwa anaelekea kumaliza kidato cha 4. Alikuwa amechagua masomo ya biashara na tayari walikuwa wameshaanzisha biashara nyingine kadha wa kadha tu. Siku moja mchana wakiwa sebuleni, Elisha alimuuliza mke wake Eva, mke wangu, najua kwamba kila siku mimi huwa najiuliza maswali kwamba ilikuwa vipi sehemu zote ulizopita, wasomi wote ambao walikuwa nakutana nao shuleni ama kwenye kazi zako, halafu kaamua kuja kuishi na mimi tu ambaye sikuwa na chochote kile. Aliuliza pale swali Elisha. Aliuliza pale swali Elisha, na huku alikuwa anamtazama mke wake ambaye huyu alikuwa anamnyonyesha mtoto wao. Kwa sasa nataka ujue kwamba hujui sababu jamani mume wangu? Aliuliza vile swali Eva, na huku alikuwa anaacha tabasamu mpana. Elisha akaitikia kwa kichwa kwamba alikuwa hajui sababu ilikuwa ni ipi. Unajua mume wangu, watu wengi huwa wanajaza vibubu vyao kwa sarafu za mabaya tu. Lakini kilichokusaidia wewe ni kwamba uliamua kujaza kibubu chako kwa noti zenye wema. Kwa hivyo sasa mpenzi wangu, kile ambacho unatumia sasa ni kibubu chako cha wema, wema ulioweka kwenye kibubu miaka mingi iliyopita. Alijibu vile tu mke wake Eva. Bwana, hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi hii nzuri ya Kibubu cha Wema. Endelea kusikiliza simulizi nyingine nyingi zaidi kutokea hapa Simulizi Mix. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya, nyingine nzuri zaidi. Mimi ninaitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57.
Tukutane katika simulizi zijazo.